Na viatu. Na Biblia inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili ama watatu kila neno lithibitike. Bwana asifiwe. Sasa shahidi wa kwanza Yesu, shahidi wa pili Musa, wa tatu sasa Muhammadi. Je, alivua viatu ama alivaa? Bwana Yesu asifiwe. Na Qur'ani inatuambia, msomaji, soma kwanza 33:21 Qur'ani. Tumuulize Muhammadi katika masuala ya ibada, Muhammadi, wewe ulivua ama ulivaa viatu? Twende pale msomaji.
Rudia haya msomo.
Qur'ani 33 aya 21
21 anasema, 21 anasema bila shaka, bila shaka mnao mfano mwema,
inasemaje? Bila shaka. Sasa sikilizeni, Qur'ani inatuambia bila shaka mnao mfano mwema, ruwaza nzuri kwa Mtume Muhammadi, mtume wa Mwenyezi Mungu.
ruwaza nzuri kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu siku ya mwisho na kumtaja Mwenyezi Mungu sana.
Sawa. Basi Qur'ani inasema bila shaka mnao mfano mwema. Jamani, Bwana ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tumeona kwamba Yesu alikuwa na viatu, la tumeona Muhammadi, sasa ndio hapo tumefika. Bwana asifiwe. Sasa msomaji, rudia ile aya 33 aya ya 21, soma hiyo.
Anasema bila shaka
Sasa Qur'ani inasema bila shaka mnao mfano mwema, ruwaza nzuri kwa mtume wa Mwenyezi Mungu.
mnao mfano mwema, ruwaza nzuri kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kumtaja Mwenyezi Mungu sana.
Sawa, na kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bila shaka mnao mfano mwema. Sasa Qur'ani inatuambia tuna mfano mwema kwa mtume wa Mwenyezi Mungu nani? Muhammadi. Sasa tumuulize Muhammad, je, kwa kuwa wewe umetupatia mfano katika ibada, ulikuwa na viatu ama ulikuwa huna viatu? Bwana asifiwe.
Na
Sasa tusoma kwenye hadithi, maana Qur'ani inaturuhusu kufanya hivyo. Sasa soma kitabu kinaitwa Al-Lulu Al-Marjan ukurasa wa 179, msomaji, ukurasa wa 179 hadithi namba 325.
100 nina nukuu mlango wa 14
Mlango wa 14 unasemaje?
kwa herufi ndogo, la naomba niusome kwa herufi kubwa.
Kichwa kikubwa kinasemaje? Soma hapo.
Anasema ruhusa
Ruhusa ya kufanya nini na nini?
ya kusali na viatu,
Hiyo ni hiyo kichwa kikubwa, ruhusa ya kusali na viatu.
na viatu.
Bwana sifiwe. Haya, soma maelezo.
Na nukuu hadithi ya Anas bin Malik kutoka kwa Saidin Yazid al-Azidi
Sawa. Said bin Yazid al-Azdi.
amesema alimuuliza Anas bin Malik,
Yazdi al-Azdi alimuuliza Anas ibn Malik, hivi mtume
hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali huko amevaa viatu vyake?
alisali akiwa amevaa viatu vyake?
Jibu, akanijibu ndio, ila ni ndio.
Jibu. Akajibu ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Swali imeuliza Yazdi al-Azdi anamuuliza Anas ibn Malik, hivi mtume alisali akiwa na viatu vyake? Ndipo Anas ibn Malik akajibu akasema ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtume alisali akiwa na viatu vyake miguuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na Qur'ani inatuambia mna mfano mwema kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa wale Waislamu wanaovua viatu wameiga wapi? Ikiwa mtume alisali na viatu na Qur'ani inatuambia ya kwamba mna mfano mwema kwa mtume na mtume alisali na viatu, wale wanaovua viatu wamejifunza kwa nani? Kwa hiyo utagundua ya kwamba ni mambo tu waliobuni ya kwao ambayo hayana msingi kimaandiko. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Nilipenda kueleza habari ya ibada ya kwamba Mwenyezi Mungu hajawahi kutoa maelekezo yoyote kwamba mtu anapofanya ibada ama anapokuwa kwenye jengo la ibada avue viatu. Hakuna hayo maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hivyo Biblia inatuambia tuvae viatu. Bwana asifiwe. Msomaji, twende kwanza. Malaika wa Mungu alimwambia Petro avae viatu. Aya mbili namaliza nazo ili niweze kumaliza, maana dakika zangu zinakaribia kuisha. Sasa msomaji, twende Matendo 12:7 na 8.
Naam. Matendo 12:7 na 8.
Ndio inasemaje?
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha
Malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Huyu ni malaika wa Bwana anamwamsha Petro, anasema ondoka upesi.
akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mkononi.
Sawa.
Malaika
Kamwambiaje?
akamwambia, jifunge, jifunge, kavae viatu vyako.
Sawa, kavae viatu vyako.
Akafanya hivyo.
Malaika anamfuata huyu Pepe. Alafu nyie watunza muda mnajua dakika zangu zimebaki ngapi? 4. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Dakika 4 zilizobaki ni nyingi. Msomaji, sasa hivi vyombo tena mbona vimepungua? Haya. Tuendelee. Matendo 12:7 na 8.
12:7 na 8 anasema, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle ndani, mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Nasemaje? Sawa. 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 Kimwamsha kisemaje?
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Sawa.
Malaika akamwambia, jifunge, jifunge, kavae viatu vyako.
Malaika akamwambia, hey, sawa, kavae viatu vyako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akafanya hivyo.
Kwa hiyo Petro akafanya hivyo, anaambiwa na malaika amfuate malaika mtakatifu afuatane naye, Petro akiwa amevaa viatu miguuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika masuala ya ibada, katika masuala yote Mwenyezi Mungu anatuambia tuvae viatu. Yeremia sura ya 2 aya ya 25. Soma hiyo. Yeremia 2:25.
2:25 mwalimu.
Inasemaje mwalimu?
Vyombo vyako hivyo. 2:25 anasema, zuia mguu wako
Inasemaje? Zuia mguu wako Bwana Yesu asifiwe.
usikose kiatu. Amen.
Wote mliokuja katika hadhara hii, Mwenyezi Mungu anasema zuieni miguu yenu isikose kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu na wabariki, Mwenyezi Mungu na walinde na wajalie nuru ya utukufu wake.
Mada nzuri kabisa. Mungu anaagiza watu zuia kiatu, zuia mguu wako usikose kiatu. Mwenyekiti mwenza, karibu sana, tuone mwalimu wa Kiislamu anasemaje.
Aya, takbiri. Waislamu takbiri. Mimi kabla ya mwalimu niombe, ndugu zangu Waislamu ambao tuko nje kabisa kule, naomba tuje ndani huku, kivuli kipo, hata kama kwa kusimama kipo. Lakini niseme kitu kimoja, Mwalimu Mbogo utasimama kupandisha mada, lakini Waislamu nataka nikufahamisheni, jana mimi nilikuwa na walimu wawili tu walifanya kazi vyema, na walimu wangu wawili wamezungumza na walimu watano jana. Leo kaongezwa wa sita baada ya mambo kuwa magumu. Mwalimu Mbogo, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam mliohudhuria hapa, Wakristo wakiwemo viongozi wa kiimani wa Kikristo pamoja na mashehe mbalimbali, wenyeji wetu wa mji huu. Kwanza mimi nianze kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu kwa lengo maalumu la kuweza kumwabudia yeye pasina kuabudia kiumbe wa namna yoyote. Mada iliyotangazwa leo ni mada nzuri sana, lakini nimegundua kwamba inawezekana wenzetu wanafanya mazoezi ya kuongea na Waislamu, sio kufundisha.
Tukio hili, na Musa sio Mkristo, Musa ni Muislamu. Yaani msije mkajigamba labda Musa msabato. Sabato ni siku, sio dini. Musa alikuwa Muislamu kwa ushahidi. Tuendelee hapo.
Basi alipofikia akaitwa, E Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako,
Basi akaitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako.
basi vua viatu vyako,
Basi rudia nini?
basi vua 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 viatu vyako.
Basi vua vua vua. Hiyo unasoma Biblia Qur'an.
Hii ni Qur'ani.
Qur'an Alafu msome mabano.
Naam.
Njoo mwampite hapa kama kuna mabano.
Achia.
Hamchelewi nyie. Wewe unatafuta vichochoro vya kujificha. Si ukijificha tunafyeka. Sasa nini lengo la kuvua viatu hapa? Sikilizeni vizuri, ndio hapo Wakristo lazima wanielewe na lazima wasilimu. Leo Ndacha kaja hapa. Kaja hapa naye. Huenda kaja kusilimu. Tuendelee hapo. Sikilizeni vizuri hapo kwa makini, pointi hapa nazoziweka hapo.
Hakika hakika wewe uko katika bonde takatifu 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 la Tuwa.
Hakika hakika wewe Kwa hiyo sababu za kuvua sehemu takatifu, lazima uvue viatu. Lazima. Sasa kama kanisani ni sehemu chafu, sawa, ingieni na midundo yenu. Ingieni tu na midundo yenu. Kwa hiyo sisi tunawazuia bana? Sisi wenyewe. Kwa tunawalazimisha. Unaingia na mtambo wako wa fangasi msikitini, na nini msikitini, unakatazwa. Lakini kanisani unaruhusiwa kuingia. Sio sehemu takatifu. Na ingekuwa ni sehemu takatifu, wao wangetoa andiko Yesu kaingia kanisani, kaingia na mdundo. Wangetoa hapo, na hawatatoa mpaka kiama kitasimama. Hawatatoa. Kwa hiyo hao wanathibitisha kwamba kumbe nyumba takatifu ni msikiti, sio kanisa, kwa sababu hakuna tofauti ya mtu anayeingia chooni na mtu anayeingia kanisani, wote wako sawa tu. Labda tuwaambie, mnaona mfano pale kwamba kumbe wenzetu hawa nyumba za ibada ni sehemu kama kawaida tu, kama nyumba nyingine tu, kwamba mtu anaingia chooni sehemu chafu anaingia na viatu ili anazuia na uchafu, lakini na kanisani anaingia hivyo hivyo. Sasa heshima iko wapi? Kuna heshima hapo jamani? Kwa hiyo si hatuwazuii, si mmetaka wenyewe kuingia na midundo yenu kanisani, si tunawazuiaje sasa? Bado hamjatoa hadithi wala aya ya kuzuia Muislamu asivue viatu katika saa, hakuna. Lakini niwafundishe jambo moja. Anaweza akasema mbona umetoa kwa Musa? Nimetoa ndani ya Qur'ani. Msomaji, 10:94 Qur'ani.
Baba na 10:94 Al-Karim.
Naam.
Qur'an sura 10 aya ya 94.
Na 4. Ndio.
Baba nasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Aha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na kama unayoshaka juu ya haya tuliyokuteremshia, basi
Ndio. Anza 90, anza 90.
90.
90.
Na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari,
Mungu anatupa taarifa, tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari.
na Firauni na majeshi yake wakafuata kwa dhuluma na ujeuri,
Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhuluma na ujeuri.
hata kulipomfikia Firauni kuzama, alisema, naamini ya kwamba hakuna abudiwa kwa haki ila yule unayemwamini wana wa Israeli, na mimi ni miongoni mwa wanaotii kama wanaovutiwa.
Hata alisemaje? Na aha, endelea. Ndio. Sasa hapa ni tukio la Musa kule kwa Firauni baada ya kuvuka katika bahari. Nenda 87, rudi 87 hapo.
87.
Sikilizeni vizuri kwa umakini hapo.
Naam.
Na tukampelekea wahai Musa
Tukampelekea wahai Musa, Muislamu mwenzetu huyo,
na ndugu yake, ya kuwa watengenezeni majumba watu wenu katika mji,
na ndugu yake, ya kuwa ndio watengenezeni majumba watu wenu katika mji.
na zifanyeni nyumba zenu ndiyo misikiti yenu, maadamu amtathubutu kufanya ibada misikitini, na simamisheni sala.
Unaona hiyo maadamu. Na unaona maneno hayo. Kwa hiyo hata Musa naye alikuwa anasali na watu wake misikitini, sio kanisani. Mnaniangalia, mtanielewa tu hapo. Sasa tumegundua kwamba Wakristo wao kwa jeuri tu sehemu za ibada wanaingia na viatu. Sasa leo nawafundisheni maandiko ambayo kuyasoma tangu mmezaliwa. Tuulize swala la kuvua viatu. Yoshua 5:13. Hiyo walikuwa wameisahau hii.
Naam, sorry sir, walikwepa kwa sababu ile mahali patakatifu ipo.
Iandikeni hiyo. Walisahau hiyo hiyo. Ile walikuwa wanaogopa. Sasa hii ni Biblia, sikilizeni vizuri hapo.
Naam, inasema ikawa Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko,
Inasemaje? Joshua. Huyu Joshua ndio Yusha bin Nun huyu. Baada ya Musa huyu ndio alishika wana wa Israeli kuwaongoza. Endelea.
akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake,
Aha. Aha. Mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye naye
naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
alikuwa na upanga. Aha.
Yoshua akamwendea na kumwambia,
Yoshua akamwendea na kumwambia, je,
je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu?
au Yoshua anamuuliza, hajamjua ni nani, kwamba je, wewe uko upande wetu ama uko upande wa adui zetu? Aha.
Akasema, la, lakini nimekuja sasa, mimi ni amiri wa jeshi la Bwana.
Akasema la, lakini nimekuja sasa, mimi ni amiri wa jeshi la Bwana, kwa maana huyu ni malaika ametumwa special. Aha.
Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi,
Yoshua. Sasa Yoshua baada ya kusikia yale maneno akapomoka uso kwenda kusujudu chini hata nchi. Aha. Naye
naye akasujudu.
akasujudu. Aha.
Akamuuliza,
Akamuuliza. Sikilizeni pointi hapo. Tunaona Yoshua anainama chini anasujudu, ambao pia katika swala lazima watu wasujudu. Aha.
akasema, aniambia nini Bwana?
Akasema,
Aniambia nini mimi mtumishi wake?
Bwana ananiambia nini mimi mtumishi wake? Manake amri ya Mungu huko, Mungu anasemaje kwa mimi mtumishi wake mimi Yoshua? Mungu anataka nini?
Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua,
Aha. Sasa amiri wa jeshi baada ya kumwona Yoshua akasujudu huku ana viatu, huyu anakosea, huyu anakosea, huyu tendo tukufu hili, huyu anakosea. Akamwambiaje?
akosea kabisa.
Aha.
Yoshua, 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 vua viatu vyako miguuni mwako.
Yoshua, Yoshua, wewe Yoshua wewe. Akamwambia vua viatu vyako miguuni mwako. Sasa hii ni katazo ama ni ruksa hapa?
Ruksa
Waislamu, hii ni katazo ama ruksa?
ni ruksa na amrisho, ruksa na amrisho,
Kwa hiyo anakatazwa. Maliza. Maliza.
anaamrishwa hapo.
Soma, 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 soma.
Naam,
Naam.
kwa kuwa
Kwa kuwa
mahali hapo usimamapo
hapo mahali upo simama wewe hapo hapo ni nini patakatifu.
ni
Baada ya hapo waligoma kama walivyogoma Wakristo.
Yoshua akafanya hivyo.
Akafanyaje? Akavua viatu akaweka pembeni, akaendelea na swala. Hivi hao wanasoma kitabu gani hao? Wanasoma kitabu gani hawa? Acheni jeuri, kumletea jeuri Mungu niwe. Mtakwenda motoni, shauri yenu. Hii ni Biblia. Sehemu takatifu unavua. Kwa hiyo tumegundua kwamba kumbe kanisani sio sehemu takatifu. Fanyeni tu hivyo hivyo, ingieni na midundo vyovyote mnavyotaka. Mcheze ngoma, muimbe muziki, mfanye chochote, fanyeni mnavyotaka. Kwa sababu sio sehemu takatifu na hakuna andiko mpaka kiama kitasimama. Likitoka andiko, Sheikh Mazinge na ahidi, likitoka andiko ndani ya Biblia, Yesu aliwahi kugusa hata kwa mguu tu kanisa, na batizwa hapa hapa, na jina langu litaitwa Ndacha. Jina langu litaitwa Ndacha. Msifanye mchezo.
Msifanye mchezo na maandiko, msifanye ushabiki. Kundi hilo mnalipoteza, mnalipeleka motoni kwa kulipotoa. Maandiko yako wazi, mnataka kuwadanganya watu. Na ndio maana hawezi kulisoma ile andiko. Yeye atalisoma tu kwa aibu akija. Mimi nimeangalia nikaona labda kuna cha msingi hapa, nikaona hakuna cha msingi chochote. Lakini katika mambo ya msingi wanaweza akasema, mbona andiko umetoa kwa Musa? Nimethibitisha kwanza Musa ni Muislamu wenzetu. Lakini pili, kwa nini Mwenyezi Mungu amemwambia Musa? Tumetoa sababu kuvua viatu kwa sababu sehemu takatifu, na Biblia imethibitisha hilo. Lakini kama haitoshi hiyo, wanaweza akasema kule kaambiwa Musa, hakuambiwa Muhammad. Qur'ani kapokea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aya zote za Mungu na aya zote tunatakiwa kuzifata. Je, kama Musa ndio alifanya tendo hilo, je, Mungu anasemaje kwa sisi Waislamu tuliopo sasa hivi? Qur'ani sura 28 aya 54, Sura Al-Qasas.
Na 28
Hiyo walikuwa hawana nayo hawaiandika hiyo.
54.
Naam.
Naam, 28 54 inasema, basi hao watapewa ujira wao mara mbili
Inasemaje? Hao watapewa ujira wao mara mbili.
kwa kumfuata Nabii Musa au Nabii Isa zamani, na sasa kumfuata Nabii Muhammad.
Naam. Au Nabii Isa zamani na sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tendo lile la kuvua viatu tunapewa ujira mara hizi. Waislamu tunapewa ujira mara ngapi? Kwa kumfuata Musa, kumfuata Nabii Isa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunapewa mara mbili, double hizo. Kwa hiyo ni wivu tu, kwa sababu hampati chochote. Ndio mnatulazimisha tuswali na viatu ili tukose ujira mara mbili. Hiyo vipi? Hatuwezi kuukosa ujira mara mbili. Kwa hiyo nyinyi mnapata hasara tu. Na tutatoa andiko baada ya Biblia. Je, kanisani nyumba ya hasara sio ya hasara? Tutatoa hiyo. Nitamwachia Sheikh Mazinga alitoe hiyo. Kwa hiyo faida iko msikitini, tunapata ujira mara hizi mara mbili. Hayo ndiyo maandiko. Hebu nisomee 10 Mathayo, 10 Mathayo mstari wa 9. Hii pia walikuwa hawana hii.
Na 10
Msikilizeni Yesu sasa. Jiandaeni kuvua viatu vyenu huko kwa agizo la Yesu. Alafu nione kama ni wajeuri au mnamfuata Yesu. Hawana hiyo. Soma hiyo baba.
Mathayo 10
9.
Mathayo 10:9 nasema, msichukue dhahabu
Inasemaje? Kwanza Yesu kawakataza nyinyi msichukue dhahabu nyinyi. Kama kuna mwanamke wa Kikristo kule ana dhahabu kule, awapelekee kina mama wa Kiislamu kwa sababu ni katazo la Yesu hilo. Aha.
wala fedha
Hata kama tunataka pesa zote wajisachi hao wazilete kwa Waislamu. Yesu kakataza msikuwe na pesa. Kwa hiyo wachungaji wote tunataka pesa zenu mwaletee Waislamu. Yesu kawakataza. Endelea.
wala mapesa mishipini mwenu
Ala kwenye mikoba kama mna pesa leteni kwa Waislamu. Aha.
wala mkoba wa safari
Wala mikoba ni ya safari ndacha, kama umekuja na mkoba ulete kwa Waislamu. Aha.
wala msiwe na kanzu mbili,
Wala kanzu mbili, msio na kanzu mbili. Aha.
wawe na kanzu moja moja tu.
Aha. Wala nini? Wala nini? Wala nini?
Ngoja niangalie vizuri hapa.
Aha.
Hii ndio lenyewe kweli.
Maliza. Wala nini?
Msiwe na viatu.
Haya, leteni viatu. Leteni viatu.
Wewe ni wanaonaje?
Waislamu mmeona hawa hawajui maandiko, mmehakikisha wenyewe. Kwa hiyo Wakristo, vueni viatu kama kweli mnampenda Yesu. Vueni viatu sasa hivi waletee Waislamu hapo. Hilo ni agizo la Yesu. Andiko hilo hapo. Anasema kumbe ilikuwa kuna mchungaji mmoja anasema ilikuwa sijui. Yesu amewakataza vueni viatu mlete hapa, na tutaona kama nyinyi viburi, tutawaona kama mtavua au mtavua. Kwa hiyo haya ni maagizo ya Yesu. Alafu angalia, kuna andiko ameitoa, ile andiko halifai katika mazingira. Ametoa andiko kwenye Yeremia 2:22 kwamba zuia mguu wako usikose kiatu. Sasa hivi ukimkuta mtu pale sokoni amevaa mguu kiatu kimoja, huyu akili zake ziko sawa kweli? Ukimkuta mtu amevaa mguuni kiatu kimoja anatembea hivi, atakuwa akili ziko sawa kweli? Sasa andiko nasema zuia mguu wako, sio miguu yako, zuia mguu wako usikose kiatu. Kwa hiyo anatakiwa avae kiatu mguu mmoja, hapo mguu mmoja. Ndio andiko leo litoa. Yohana Omari anaumia. Kwa hiyo nimekuambia ulitadi. Unaumia nini? Si uliohama ukaacha maandiko yako sahihi huko? Si ulihama mwenyewe Uislamu? Kama alivyohama Bahebe, Bahebe alihama. Alihama Uislamu na alishai kuchangisha msikiti ya Tanga hapa hapa, alafu baadaye akaenda Kenya akalitadi. Bahebe hapa alikuwa mwenyekiti mwaka jana hapa.
Hakuna kuficha ficha hapa. Hakuna kuficha ficha. Bahebe, na ndio maana hawezi kusimama hapa. Hawezi kusimama. Na yupo Tanga hii Bahebe. Kwa hiyo yule sio Mkristo wala sio Muislamu, murtadi. Ndio mjue hivyo nyinyi, yule sio Msabato yule. Yule ni murtadi. Kakuchafulieni katika kanisa lenu. Na kuwa muongo bwana, unawasaliti Waislamu, unawasaliti na Wakristo wenzio. Alafu unajifanya umesilimu, nataka nisome na watoto si na nini. Baadaye baada ya Wakristo wenyewe wakasema huyu ana vitoto vidogo. Maana alikuwa anasema na watoto wanasoma. Na watoto wanasoma sekondari, sina uwezo wa kuwalipia, kanisa ilikuwa nalipia, limenipa gari na nyumba, wameninyang'anya. Video tunazo na mmeziona baadhi katika mtandao wa Dawa Online TV. Kwa hiyo haya maandiko yako wazi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wala sihitaji kupoteza muda mwingi sana. Mada imeeleweka. Nimeona maandiko mengi yanavyoeleza hasa kuonyesha kwamba kuvua viatu ni sehemu takatifu. Naomba Biblia ya Afrika nimalize kabisa hapo, Kutoka 3:5.
Naam. Mwafrika,
African Bible.
Biblia Mwafrika.
Ipo nyingine huko. Nyie endeleeni kutazama huko.
Hiyo pitieni, pitieni.
Pitieni, pitieni.
Aha.
Naam.
Pitieni, pitieni.
Pitieni, pitieni. Soma.
Wala sio tuna wasiwasi, pitieni, pitieni tu.
Sikilizeni vizuri.
Naam.
Naam.
Vua viatu.
Vua viatu.
Tendo hili
Tendo hili ni Biblia ndio inasema, sio Qur'ani hapo. Tendo hili linaelezea
linaelezea utakatifu
utakatifu
wa mahali pa uwepo wa Mungu.
Tunaamini wote kwamba katika nyumba ya ibada ndiyo katika uwepo wa Mungu, yaani Mungu anaabudiwa pale.
Aha. Hakuna mtu anayestahili kusimama mbele ya Mungu kwa sababu sisi wote ni wadhambi.
ni wadhambi. Endelea.
Hali hivyo ilikuwa pia mang'amuzi ya Isaya kwa Waislamu kuvua viatu.
Aha. Ndio ndio Sikilizeni hiyo Wakristo, Biblia nayo inawaamrisha hilo kwa Waislamu kuvua viatu
bado ni ishara ya kawaida ya heshima.
Kwa hiyo sio jambo la ajabu, ni ishara ya kawaida ishazoeleka ya heshima wanapofanyaje?
wakati Wanapoingia Wanapoingia Msikitini.
wapi? wapi? Waislamu takbiri. Biblia hiyo
patakatifu.
Biblia hiyo. Sasa nyinyi mnatudhihirishia na kuwadhihirishia Waislamu wa Tanga kwamba kanisani sio sehemu takatifu. Sawa, tutawalazimisha. Si katiba inawaruhusu mfanye hivyo? Uhuru wa kuabudu. Huo ni uhuru wa kuabudu tu nyinyi mnaofuata. Lakini si hatuwalazimishi mvue viatu kama wenyewe mmemgomea Mungu. Sio lazima. La ikraha fi dini bwana. Hakuna kulazimishana katika dini.
No.
Lakini Qur'ani imetoa amri sehemu takatifu tuvue viatu. Biblia pia inasema sehemu takatifu tuvue viatu. Kwa hiyo inawezekana nyinyi ni wabishi tu, ila huenda mtakuwa mmeelewa, na inawezekana leo tukapata wachungaji kama wawili watatu wakaingia katika Uislamu. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Mimi naomba Sheikh Mazinge, kwa sababu nimeeleweka, lengo langu si kwamba nisimame sana, naomba nimalize hata kama dakika zangu zipo.
Baki tano.
Tano hizo nawapa ofa. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa
rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ni ofa tumetoa. Ndugu zangu, nisema kwamba mada imeeleweka. Sheikh Mbogo katoa darasa pana na nusu kaenda kumaliza kwenye Biblia Afrika ambayo yenyewe inatoa mwongozo juu ya kufanya ikiwa hauna viatu. Na mimi bila kupoteza muda nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kutoa utaratibu kwa upande wa pili. Karibu.
Naam, shukrani sana mwenyekiti, na tunamshukuru Mwalimu Mbogo kwa kuwasilisha na baadaye kutoa ofa ya dakika 5. Kwa hiyo dakika 5 hizo tutawapatia walimu wa Kikristo. Inaonekana huenda walimu wa Kiislamu wameishiwa pointi, basi wale walio na maneno ya kusema ya Mwenyezi Mungu, basi Mwalimu Yohana Omari, karibu, na umepewa ofa ya dakika 5 na Mbogo. Karibu.
Utawaruhusu. Asifiwe. Sasa nataka kujua 10 au nimepewa ofa na shehe wangu 15. Ngapi? 15. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi Nimekaa hapa muda wote, nilidhani mabwana hawa watatoa andiko. Wameambiwa kwenye Qur'ani, mnapotaka kuingia msikitini kwa ajili ya swala vueni viatu. Hebu nikuulizeni, ametumia dakika 25, ametoa andiko huyo? Kwani katoa andiko, mkiingia msikitini vueni viatu? Katoa andiko? Wala hawezi kutoa. Sasa nashangaa amejificha kwa Musa. Hapa Musa kavua, Biblia inasema kavua, Qur'an inasema kavua, wote wakumiwa na Musa. Msomaji, Qur'an 45:28. Naam, 28.
45:28 Qur'an anasema 28 anasema
Naam, 45:28. Ndio. Sawa. Naam.
na utauona kila umma
Utauona kila umma siku ya Kiyama umepiga magoti Naam.
umepiga magoti siku hiyo, na kila umma utaitwa kusoma, utaitwa kwenda kusoma kitabu chao, waambiwe leo leo leo
Naam. Nini? Wataambiwa naam. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
mtalipwa yale mliokuwa mkiyatenda.
Naam. Basi Qur'ani inasema watara kullu ummat jafia, mtauona kila umma siku ya Kiyama umepiga magoti. Anasema ndani ya kupiga magoti, anasema kullu ummat, na kila umma tudia ila kitabiha, utaitwa kwenda kusoma kitabu chao. Kwa imani ya Kiislamu kuna umma nne. Umma wa kwanza Musa, wamepewa Taurati. Umma wa pili Daudi, wamepewa Zaburi. Umma wa tatu Isa, wamepewa Injili. Umma wa nne Muhammadi, wamepewa Qur'ani. Ina maana nyinyi siku ya Kiyama hamtahukumiwa na mafundisho ya Musa, mtahukumiwa na mafundisho ya Qur'ani. Sasa ili ihalalike kuvua viatu, aya gani kwenye Qur'ani mmeambiwa mkenda msikitini vueni viatu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukija hapa tena ukijipendekeza kwa Musa, tutakushangaa ni sawasawa unaingia motoni na VX ukachomeke vizuri. Musa na kitabu chake na watu wake, nyie Qur'ani yenu mnayo na watu wenu. Aya gani kwenye Qur'ani mmeambiwa mfanyeje? Mswali pekupeku. Hoja ya kwanza. Ya pili, wanaambiana Qur'ani 5:3. Semeni pole pole, mwenyekiti nilinde, wananipigia kelele hapa. Mazinge, punguza kelele. Baadaye kijana akaja akajikita katika nyumba takatifu, lazima ufanyeje? Uvue viatu. Akasema tena, akaonyesha mfano, eti mbona kile choo anaingia na umu anaingia, wewe huwezi kuelewa. Kwa sababu gani Mkristo anaingia kanisani na viatu? Msomaji, Yohana 4:24.
Yohana 4:24.
24. Naam, 4:24. Zikibakia tano mtanionyesha huko.
4:24 anasema,
Sawa.
wow, hii hapa nimeikuta mwalimu. Anasema Mungu ni roho, Mungu ni roho,
Rudia tena. Mungu ni roho,
nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Sawa, Naam, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sisi tunaingia kanisani na viatu kwa sababu Mungu ni nani? Anaabudiwa katika nini? Laiti Mungu angekuwa mwili, anaabudiwa katika mwili, tungeviacha mlangoni. Lakini Mungu ni roho, anaabudiwa katika roho. Kiatu kina uhusiano gani? Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanaweza wakawa wavuaji vizuri sana wa viatu. Imefika usiku wa manane, mtu anajigeuza nani? Anachukua ungo anaruka angani, pepepe katundu dada bwele kumbaya, pepepe katundu kamibwela, anaruka angani. Kumefika asubuhi, anakwenda msikitini, anavua viatu. Sasa itakubalika hiyo? Ndio maana Biblia ikasema Mungu ni roho, anapaswa aabudiwe katika roho na kweli. Sasa wenzetu wanavua kwa sababu gani wanavua? Wewe msemaji, Wewe 17:85 haraka.
Mwalimu. 17 85 nimefika.
Naam. Umo kwenye Qur'an.
Anasema na wakauliza habari ya roho, na wanakuuliza habari ya roho.
Naam. Wakauliza na wauliza, ina maana kuna watu walikuwa wanaabudu katika ulimwengu wa roho. Muhammad sasa watu wake wanamuuliza, wayasalunaka ani roho, wanakuuliza habari za roho. Alijibu vipi?
Anasema sema roho ni jambo lililokusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa
Sema roho. Naam. Sawa. Na ninyi Waislamu, wewe taratibu, nanyi
Waislamu, nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi ya kidogo kabisa,
nani hamkupewa? Naam. Sawa, ila kidogo kabisa.
nayo ni elimu ya vitu vilivyohusika na roho,
Naam. Wewe sio vilivyohusika.
visivyohusika na roho.
Ngoja nisome Kiarabu. Yasalunaka ani roho, wanakuuliza habari ya roho. Kul, sema uambie, roho min amri rabbi, roho ni jambo linalohusika na Mola wangu. Wama utikum bihi min ilmi, nanyi hamkupewa elimu ya roho ila qalilan, ila ni kidogo na isiyo elimu ya roho. Ndio nasema hivyo. Kwa hiyo wao hawana elimu ya roho, ndio maana wanafanyaje? Wanaingia wanavua viatu. Ukienda kuswali lazima utawadhe, uchukue maji utie puani. Wewe Mazinge dhambi inakaa puani, uchukue tena. Afadhali hayo maji angeosha kwapa, anaosha pua. Wewe ni wa wapi? Si bora mngeosha makwapa basi. Hii ni elimu ya vitu visivyohusika na roho. Mkristo, tembea kifua mbele. Wakikuuliza kwa nini unaingia kanisani na viatu, waambie Allahu roho walladhi ya'budu ilahi ya'budu biroho wa bilhaqi. Hiyo ni Yohana 4:24. Mungu ni roho na unamwabudu yeye inapasa wamwabudu katika roho na kweli. Kijana akaja na Biblia ya Afrika akasema ati kuvua viatu kwa Waislamu ni tendo la heshima. Ina maana kuvua viatu ni heshima, kuvaa viatu sio heshima. Sasa nataka tumtazame nani amevunja heshima akasali na nini? Akasali na viatu. Na hadithi safisha yote isafishe, labda utafute mafuta hiyo safishiki. Bwana Yesu asifiwe. Tumtafute nani wa kwanza mkosefu wa nidhamu? Maanake tumeambiwa kuswali na viatu, kuvua viatu ni heshima. Sasa nani wa kwanza ana heshima akavua viatu, akasali na viatu? Na kitabu kinaitwa Tafsiri ya Bulughul Marami, nitawapatia muipitie vizuri. Alafu Mazinge, vikaratasi vyako vyo ukimaliza unaondoka navyo. Jana uliviacha tukapata tabu sisi kusafisha. Andika, ukimaliza unaondoka navyo. Bulughul Marami hadithi namba 171, usome na mimi ninukuu.
Anasema yeyote miongoni mwenu,
Naam. Hii ni hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Said. Abu Said anasema amemsikia Mtume anasema wa an Abi Said qala qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad amesemaje?
yeyote miongoni mwenu
Idha jaa ahadukum, yeyote miongoni mwenu,
atakapokwenda msikitini,
ila almasjidi, atakapokwenda msikitini, falyanzuru na atazame kiatu chake.
basi atazame kiatu chake,
Tupe habari.
akiona uchafu
Anasema inkana najisa, ndio, naam, afanyaje?
au najisi katika viatu vyake apanguse, apanguse,
Apige kiwi. Bwana Yesu asifiwe.
aswali navyo,
Kwa hiyo Muhammad alikuwa anapiga kiwi na apanguse. Tupe habari msomaji.
apanguse, apanguse, kisha aswali navyo.
Naam, sawa. Naam, anasema thumma fasali biha. Hadithi nitakupa bwana Mbogo. Anasema thumma fasali biha, kisha aswali navyo. Sasa Mbogo, nashangaa Muislamu wa kwanza anakuja kumdhalilisha Mtume, anasema oh, sijui ukisali na ukivua viatu basi ndio heshima. Je, huyu aliyosali na viatu amekosa heshima? Huyu anaonyesha tano, anaonyesha amemaliza.
Bado 5. Mbona huyu ananipa 5?
Ngoja kidogo. Mwalimu Yohana, subiri kidogo.
Haya.
Ngoja kidogo.
Na
Mwalimu wangu mimi katika dakika zake 20, Yohana mjanja, katika dakika zake 20, hata kama akitumia dakika moja zikabaki 19, upande wa pili hawaruhusiwi kutumia dakika zetu.
wananipola sasa.
Yangu maneno tu ya mbogo. Ile ofa maana yake haina maana.
Haya.
Nisikilize, ngoja kidogo.
Nimenyang'anywa dakika basi.
Basi, kwa hivyo hakuna sababu ya kuendelea sana. Unajua sisi Wakristo.
Habib Othman Mazinge, Bebe, njoo usafishe, njoo wasomeshe ndugu zetu hawa. Karibu sana babu.
Bismillahirrahmanirrahim. Hivi mimi nataka nikuulizeni, aseme Mungu aseme na binadamu. Na wauliza Wasabato, sitaki Muislamu ajibu. Mungu akisema na binadamu akisema, tunamfata nani? Mungu, exactly. Ndugu yangu, kwanza niwape pole hawa. Mathayo 19. Muoneni mwalimu anamtukana mpaka Yesu. Fanya haraka.
Naam. 19 kitabu cha Mathayo inasema 19 inasema msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mshipini mwenu wala mkoba wa safari wala kanzu mbili wala viatu.
Huyu Yesu hana roho. Wasabato ndio mna roho. Kila anayekataa viatu hana roho. Kwa hiyo nyinyi mna roho nzuri kumzidi Yesu. Aliyekataza viatu ni roho. Yesu mnalaumu Waislamu. Alafu ona huyo aliyekuja kunifurahisha wa mwisho, katoa hadithi inaruhusu mtu kuswali na viatu. Alafu Wasabato wakapiga haleluya. Maana yake nini? Wanamkubali mtume kuliko Yesu aliyokataa viatu. Mnanishangaza. Haya, haleluya. Kaeni kimya, kwani mmelazimishwa? Eti badala wawe na Yesu wanaosema msichukue viatu, wanaenda kwa mtume wanasema vaeni. Sasa mmebaki kwenye usabato wa nini? Si mje kwa Waislamu? Hawa jamaa vipi hawa? Jamaa aliyekuwa mwanzo akasema, wakati Musa alikuwa anaambiwa pale, alikuwa anaenda kuwakomboa wana wa Israeli, ndio maana akaambiwa vua viatu. Kwani Yesu alivyokufa msalabani alikuwa ukomboi wa Kristo? Misumari alipigwa kwenye viatu. Wakati Yesu yuko msalabani ana viatu. Nyie Waislamu, picha ya Yesu wakati yuko msalabani mmewahi kuiona? Misumari imepigwa kwenye viatu. Amepigwa miguuni, alikuwa hana viatu. Msiongope hapa, makafiri wakubwa nyie. Akaja huyo hapa akasemaje? Akasemaje? Petro naye anaruhusu kuvaa viatu. 16:23 Mathayo.
Na 16:23 Mathayo, Yesu akageuka akamwambia Petero, nenda nyuma yangu shetani we.
Nini? Nani? Huyo unatuletea hapa shetani, si ndio mnakaruhusu viatu? Achana naye. Hatuna habari za mashetani hapa. Kidume akapanda akasema kila umma utasoma kitabu chao, ndio 4:6 Qur'ani tutasoma hapo.
Na Qur'an sura 5 6 5 6 5 6 tutasoma.
5:6 tutasoma hapo.
Naam, inasema enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkaswali, basi
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu.
safi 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 safi. Nini? Utaosha miguu ukiwa na viatu? Hiyo hapo tutaisoma siku ya Kiyama. Nimekuua.
Takbir.
Likaja hapa likadai aya, naomba aya, mmeambiwa mvue viatu msikitini. Ibada ya kuswali Muislamu sio msikitini. Popote anayeamua kuswali anatakiwa avue viatu. Kijana wa kwanza akasema pale alikuwa anaambiwa avue viatu ni silaha. Ndio mtu wa kwanza duniani kumsikia kwamba viatu ni mabomu. Ndio binadamu wa kwanza wa Kisabato kwamba Mungu anamwambia Musa vua viatu, alikuwa anaenda kuwakomboa wana wa Israeli, viatu vimegeuka kuwa bomu. Huyu hapa nini we viatu ikawa bomu we, acha uongo. Alafu ukiangalia Wasabato, mbona shule mmeenda? Yaani mpaka tukuleteni staili ya viatu. Yaani viatu unaweza kusema chapati. Nyie mwenyewe viatu nyie. Jamaa likasema hata Yesu alikuwa na viatu. Uongo. Mathayo 8:20. Msimsingizie kijana wa watu. 8:20, fanya haraka.
8:20 inasema, ni Mathayo 8:20 inasema hivi.
Inasemaje? 20 inasemaje?
Yesu akawaambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
Nini? Wana nini? Halafu wana nini? Naam. Ambaye ni Yesu. Yesu pakulala hana, ila ya kununua viatu atakuwa nayo. Nyie vipi nyie?
Hiyo nilikuwa sina hiyo, sina hiyo. Kumbe alikuwa na hela.
Wewe hiyo una.
Nilikuwa sina bwana.
Si ndio maana nikaitwa bibi.
Alafu mbona kwa South Africa kutoka
Wewe hebu tulia. Sasa huyu kijana akaja akawadanganya hawa wa Sabato. Eti viatu hivi ni roho. Nani msabato au nani Muislamu aliyekuwa anamuingilia mwanamke wake wa halali akiwa amevaa viatu? Anyoshe mkono. Mwanamke wa Kisabato, sema mume wangu ameniingilia amevaa viatu. Viatu unavua. Kuingiliwa ni ibada, kuingilia ni ibada. Waislamu takbiri. Tunafanya conclusion, mimi na conclude dakika mbili nawaachia. Yesu anasema katika 11:29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi mpole na mnyenyekevu wa moyo. Amina. Nilijua tu. Amina hiyo. Yohana 13:1-5. Amina.
Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka,
Ikawa sikukuu ya Pasaka. Namalizia.
Yesu alikijua ya kuwa isaa yake imefika, anatoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba.
Yesu. Safi. Safi.
Naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo hata wakati wa chakula cha jioni.
Naam. Safi. Safi.
Na Ibilisi amekwisha kumtia yu mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti.
Safi. Safi.
Yesu alikijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu.
Akafanyaje? Safi. Alafu safi.
Aliondoka chakulani,
Aliondoka chakulani. Naomba mnisikilize wa Sabato. Yesu anaondoka chakulani. Endelea.
akaweka kando mavazi yake,
Akavua mavazi yake kanzu, na akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha
akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli,
akatia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawaza wanafunzi wake miguu
Subiri. Akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu. Akija pasta hapa, mchungaji wa Sabato aje aseme kwamba Yesu ni muongo. Walikuwa wamevaa viatu ndio akawatawaza. Endelea.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Safi.
Hivyo yuwaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi?
Ndio. Safi. Akamwambia Bwana, yes.
Yesu akajibu akamwambia, Kama na sipokutawaza huna shirika nami.
Nini? Nini? Endelea.
Simoni Petro akamwambia, Bwana,
Akamwambia, Bwana,
si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
si miguu yangu tu, hata mikono yangu Tulia. Kwa hiyo Yesu anawatawaza wanafunzi wake mikono, miguu na kichwa, sio kwapa. Malizia, malizia. Wewe unafikiri mimi naogopa haya? Haya za Biblia mimi naogopa. Malizia.
Inasema Yesu akawaambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila kutawaza.
Akawaambia ya kufanyaje? Ukishaoga, unapofika mahali patakatifu unatawadha. Tawadha manake nini? Nenda nyuma.
Tawaza manake
Nenda nyuma ya Biblia.
nawa mbele
Wewe funua, funua. Nini maana ya tawadha? Biblia inasema mnayotumia katika sinagogi hapo.
kwenye herufi T, kwenye herufi Profesa T.
P. Anamalizia. Naam, imeisha. Salamu alaikum.
Asante. Salam. T. Wamekwisha bwana. Takbir. Takbir. Allahu akbar.
Niombe sasa, ni bila kupoteza muda na tunakwenda kwenye swala, tuingie katika maswali. Jambo limeeleweka, na sisi upande wa Uislamu ndio tutaanza leo kuuliza swali ndugu zetu wa Kristo. Babu, karibu.
Labda mara moja kabla mhadhiri hajaingia, niwaambie kwamba tutulieni tu tusikilize. Yaani mwalimu akiwa anazungumza hapa usiingie ku.
Sisi, alafu mimi naomba leo mwenyekiti upande wa Sabato, naomba unisimamie maswali yangu. Katika watu waliyekuja mkali leo, mimi leo ni mkali sana, sintokubali swali langu lijibiwe kiujanja ujanja. Narudia tena, na mheshimiwa na mdogo wangu Kusekwa, naomba swali langu lirudiwe. Bora dakika wamalize, lakini swali langu lirudiwe. Sitaki swali langu likwepe. Kwa alafu mimi maswali yangu madogo tu. 11:29 Mathayo.
Naam. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Safi. Safi. Basi ni aya gani kwenye Biblia Yesu kasema tujifunze kwake? Ni aya gani kwenye Biblia Yesu ameingia kanisani na viatu?
Sawa.
Asalamu alaikum. Swali la babu dogo sana, kwamba babu anahitaji walimu upande wa pili waje wathibitishe ni aya gani katika Biblia Yesu aliingia kanisani na viatu. Swali limeeleweka Waislamu? Mmeelewa vizuri? Sikizeni majibu. Mwenyekiti, karibu.
Naam, shukrani sana mwenyekiti, na nipende tu kusema kwamba wajibu wa walimu ni kufundisha. Hawa wasikilizaji ndio mahakimu wanaojua swali limejibiwa ama halijajibiwa, lakini wewe mwalimu huna haki ya kusema swali halijajibiwa. Maanake hakutakuwa na wakati ambapo mhadhiri atasema swali langu limeshajibiwa, nimeridhika. Ukiridhika batizwa sasa. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kukutia moyo Mazinge kwamba maswali yako yatapata majibu. Hapa umekutana na walimu, tuko pamoja. Kwa hiyo kujibu swali dakika 5, na ninapenda nimsimamishe mwalimu kwa ajili ya kujibu swali, na si mwingine ni mhadhiri Dominic Mapima. Karibu kwa swali dogo sana hili.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja Wakristo mchangamke hapa, niwapashe kidogo. Bwana asifiwe. Unajua Sheikh Mazinge yeye anatumia mbwembwe zaidi, kwa hivyo anaweza akazunguka akazunguka, lakini mada ya msingi hajaigusa. Na naomba niwaambie wote mnaotafakari katika maneno yao yote wanayosema hapa, hawajakataa kwamba Muhammadi alisali na viatu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa mnamchanganya changanya mtume, huku mnasema kuvua viatu na huku ushahidi umeonyesha ya kuwa Muhammad alisali na nini? Na viatu. Kwa hivyo ondoka nalo hilo, hakuna aliyekataa hizi hadithi, na kwa hivyo mada imeendelea kusimama pale. Sasa Mazinge ameuliza swali, ni mahali gani ambapo Yesu alivua viatu? Yesu aliingia kanisani na viatu. Samahani, naomba nirekebishe swali. Wapi Yesu aliingia kanisani na nini? Na viatu. Sasa kwanza naomba nitamjibu swali hili, lakini naomba nimsaidie Mazinge afahamu ya kwamba mada yetu ambayo tunaiangalia leo, je, kuingia ndani ya jengo la ibada na viatu ni makosa? Hiyo ndiyo mada ambayo tunajadili, wala sio hoja ya kwamba Yesu aliingia na viatu au hakuingia. Je, ni makosa? Sasa kwa sababu amezungumza habari za Yesu, swali juu ya swali huzaa jibu. Naomba msomaji somee Yohana 1:27.
Yohana
1:27. Twende pale kwa haraka mwandamu. Yohana 1:27 inasemaje? Na mwandambo, muda wangu unakwenda, wewe soma kwa haraka hiyo haya.
1:27 anasema ndiye yule ajaye nyuma yangu,
Sasa angalia hapo, maandiko yanasema, Yohana anasema kwamba ndiye yule ajaye nyuma yangu.
ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu
Ndiyo. Sasa Yohana anapomweleza Bwana Yesu anasema huyu Bwana Yesu ndiye yule ajaye nyuma yangu ambaye mimi siwezi kuilegeza gidamu ya nini?
chake.
Ya kiatu chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mujibu wa aya hii ya Biblia, Biblia inaonyesha kwamba Yesu alikuwa na viatu vyake. Sasa kama alikuwa na viatu, Bwana Yesu tena, unajua Mazinge akadanganya watu hapa, anasema Yesu mwenyewe aliwakataza watu wasibebe viatu na akashindwa kulielewa hilo andiko, na yeye akasema kwamba andiko hilo huenda ndio linasema kwamba Wakristo wasiingie na viatu.
Maana Yesu
Sasa maandiko hapo anasema ya kuwa Yesu alikuwa na viatu. Sasa Mazinge mimi namrudishia swali, maana swali juu ya swali huzaa jibu. Kama yeye anasema ya kwamba Yesu alivua viatu, Biblia inaonyesha Yesu alikuwa na viatu. Wapi Yesu alivivua? Kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ruhusa ya kusali na viatu inatoka wapi? Kwa mujibu wa maandiko, Mhubiri 5:1. Naomba twende kwa haraka pale.
Mhubiri 5
5:1. Ndiyo.
anasema jitunze,
Sasa maandiko yanatuambia sisi ya kwamba jitunze,
jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwako Mungu.
jitunze mguu wako unapoenda kwenye nyumba ya Mungu, utunza mguu wako. Sasa kutunza mguu wako ni kwa namna gani? Yeremia 2:25. Soma pale.
Yeremia
Tunza mguu wako unapoenda kwenye nyumba ya Mungu. Miguu inatunzwaje? Twende. Aha.
2,
2:25. Yeremia.
Yeremia 2:25 anasema zuia usikose kiatu.
Zuia mguu wako. Zuia mguu wako usikose kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yanasema unapoenda kwenye nyumba ya Mungu jitunze mguu wako. Na unajitunzaje? Zuia mguu wako usikose nini? Kiatu.
Kiatu.
Na Yesu hawezi kupingana na kauli hizo, na ndio maana maandiko yanasema alikuwa na kiatu mguuni. Kwa hiyo kwa kuwa maandiko yanasema tunapokwenda katika nyumba ya Mungu lazima tutunze miguu yetu, na kutunza miguu ni kwa kuvaa viatu. Basi Yesu hawezi kupingana na Biblia. Yesu alivivaa alipokwenda kwenye jengo la ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe ndio uje utuambie hapa, maana tumeona Yesu alikuwa na viatu, wapi alivivua? Na mtaona ili swali kama atalijibu Mazinge. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimemjibu swali na nimempa na mzigo wa swali. Huyu mzee na uprofesa wake wa mchongo hawezi kutoa majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Muhammad alisali na viatu, hoja tunaisimamisha, vitabu vyenu mwenyewe vinasema, na Waislamu mnatakiwa kuingia na viatu vyenu. Mungu awabariki.
Kabisa, na majibu yamenyoka kabisa. Kwa hiyo Mungu apewe sifa sana kwa namna mada zinavyokwenda. Sasa mwenyekiti mwenza, nadhani wameridhika, tuendelee mbele au namna gani?
Wewe ni mwenyekiti sio kufunika kombe bwana. Wewe usifuate laana. Babu, wewe ndio utasema swali limejibiwa, halijajibiwa. Simama pale pale.
Jamani, niliweka tahadhari tusije kutaniana hapa, tunawapotezea watu muda, tunawapotezea jamani, tunawapotezea mtu muda. Mbona mimi nimeweka tahadhari? Oh, tulikuja kusema hapa Sijui viatu. Kwani Yesu hajafanya ibada? Yesu sikafanya ibada? Nimeuliza sawa, nyinyi tunakubaliana, nyinyi mmekubaliana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmekubali kabisa. Mimi nimeuliza hivi, naomba aya kwenye Biblia, tena nimetoa 11:29 Mathayo. Yesu anasema jifunzeni kwangu. Kuvua viatu mnajifunza kwa Yesu, kuvaa viatu mnajifunza kwa Yesu. Nikauliza ni aya gani kwenye Biblia Yesu kaingia kanisani na viatu? Kwani swali hili ni la kupoteza muda. Kama ipo unatoa, kama hamna njoo hapa sema hamna, usitupotezee muda hapa.
Takbiri.
Eti anasema Mungu anasema usikose viatu. Jamaa, kwani aliyepinga mtu kuwa na viatu nani? Mbona mimi ninavyo? Sina mimi ninavyo. Hii usikose viatu na mimi nimo ninavyo. Tunasema sehemu ya ibada. Kwani hii si nyumba aliyoingia Yesu? Au leo nyie hamtaki? Leo nyie hamtaki, leo mnakataa mbele ya wachungaji. Au watakuwa na dhima siku ya Kiyama. Ikifika dakika moja niambie niulize swali, maana bado na summarize. Wachungaji leo wakuambieni kuingia na viatu mmepata wapi? Kama hamna semeni, hamlazimishwi nyinyi. Hiki kidume ndio kija kutangaza hiki. Kimesimamisha oda hapa. Kikasema Musa aliambiwa avue viatu kwa sababu ilikuwa ni kwenda bado moja, kwenda kuwakomboa na Waisraeli. Nikamwambia sawa, viatu ishakuwa mabomu. Swali langu 11:29, nataka niulize swali
29 Mathayo.
29. Naam.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Yesu huyo safi. Basi Waislamu Wakristo wanatakiwa kauli hii waifate. Swali langu nauliza, ni aya gani kwenye Biblia Yesu ameingia kanisani na viatu? Sitaki maelezo, nataka aya. Mwenyekiti, nataka aya. Ni aya gani kwenye Biblia Yesu ameingia na viatu kanisani?
Babu nadhani Uislamu tutulie kidogo. Babu nadhani ameeleweka, swali lake liko pale pale, anahitaji aya ndani ya Biblia, wapi Yesu ameingia na viatu kanisani. Mwenyekiti karibu.
Naam, nashukuru sana mwenyekiti na tunashukuru kwa Mazinge. Unajua jamani, naomba utulivu tafadhali, tutulie tusikilize walimu tu. Hii ni mjadala wa utulivu, na ninyi kazi yenu ni kuamua. Ninyi ndio mahakimu wa kujua swali limejibiwa ama halijajibiwa. Namkaribisha tena kwa mara nyingine. Na tumesema hivi, ninyi wajibu wenu wasikilizaji, nyamazeni tu, aya zitatoka na mtasikia. Kama hazijatoka basi pia mtaamua moyoni, lakini msi nani. Kwa hiyo karibu sana Mapima.
Mwenyekiti samahani. Mimi niombe kitu kimoja Waislamu. Ninyi wote mna akili, mmesoma na mnajua. Hapa tunatumia lugha ya Kiswahili. Mnafahamu kama limejibiwa, hamjajibiwa. Kwa hiyo tusishabikie kwamba hajajibu, hajajibu. Na nashukuru mwenyekiti mwenza amesema aya inakuja kutoka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Dakika zangu 5 hapo za kujibu swali, sije mkaanza kuchomoa saizi. Haleluya. Sasa mimi nilichokuja kufanya hapa ni kumkumbusha Mazinge na kuwakumbusha Waislamu ya kwamba swali lao wamejibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naomba niwaongezee elimu kidogo ambayo pengine hawaifahamu rafiki zangu hawa.
Elimu ni kwamba Mazinge hapa anapozungumza mara zote anasema wapi Yesu aliingia kanisani, yaani mtazamo wake kuhusu kanisa ni lile jengo tu peke yake. Sasa naomba nikuongezee maarifa alafu nirudie tu maelezo ambayo nilishakupatia kwa mujibu wa maandiko na pengine niyakazie ili uelewe kwa uzuri. Biblia ambayo wameileta wenyewe, Biblia ya Afrika, hebu isome ukurasa namba 2206. Kwanza tuelewe kanisa ni kitu gani. Maana yeye anaangalia hoja yake ni jengo. Ndio profesa huyu anachodhani kanisa ni jengo lile peke yake. Twende. Aha.
Kanisa jina la Kiswahili linalomaanisha
Ndio. Anasema, rudia tena, kanisa
ni jina la Kiswahili
ni jina la Kiswahili linalomaanisha mkutano
mkutano au jengo la kukutania.
au jengo la kukutania. Kwa hiyo kuna maana mbili za kanisa. Kwa hivyo inaweza kuwa ni jengo ama mahali popote ambapo kuna mkutano wenye lengo la ibada. Kwa hivyo unaposema tu ya kwamba wapi Yesu aliingia ndani ya kanisa kama lile jengo, hapo hautakuwa uko sawa, lakini pia alikuwa kwenye mikutaniko ambayo ilikuwa na lengo la ibada ndani na nje. Kwa hivyo hoja ya kusema lazima pale tu kwenye mlango viatu vivuliwe, hiyo sio hoja yenye mashiko sana. Lakini naomba nimkumbushe majibu ambayo yako wazi kabisa niliyatoa, na majibu yenyewe nilisoma kwenye kitabu cha Yohana 1:27. Hebu rudia hiyo aya kwa haraka sana mwandamu. 11 1:27 Yohana inasemaje? Ndio, 1:27 Yohana.
1:27
Twende.
anasema
Ndio.
ndiye yule ajaye nyuma yangu,
Sasa maandiko yanasema ya kwamba hapo Yohana anamweleza Yesu, anasema ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi
ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake.
ndio ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mpaka hapo Yesu alikuwa na viatu. Sasa nikaambia Mazinge ili apate nguvu kwenye swali lake kwamba labda huenda Yesu alivivua. Ni wapi sasa hiyo aya aliyotoa kwamba Yesu alivua? Lakini kwamba je, tunapata wapi nguvu kwamba Yesu aliingia navyo? Nguvu tunayoipata ni ifuatayo. 5:17 Mathayo, soma kwa haraka pale.
5:17.
Inasemaje? Nenda haraka, muda umeisha. 5:17 inasemaje? Yohana 5:17. Sio tunapata nguvu ya ukweli ya kwamba Yesu aliingia navyo na akuvivua, na ushahidi ni huo hapo wa maandiko. 5:17, twende.
Msidhani ya kuwa
Sasa Yesu anasema msidhani ya kuwa
alikuja kuitangua Taurati au manabii.
nalikuja kuitangua Taurati na manabii.
La, sikuja kuitangua
Ndio anasema hakuja kutangua, ndio, bali Yesu alikuja kutimiliza.
bali kuitimiliza.
Sasa Torati inasemaje na manabii? Mhubiri 5:1, soma hapo maandiko yanasemaje? Twende kwa haraka. Mhubiri 5:1 inasemaje? Na Eliudi, hebu msaidie kufungua 2:25 Yeremia.
5:1.
5:1. Sasa Yesu hakuja kutangua Taurati wala manabii, na alikuwa na viatu kwenye miguu yake. Sasa Torati ya manabii inasemaje? Twende pale.
Jitunze mguu wako
Torati na manabii inasema jitunze mguu wako
uendapo nyumbani kwa Mungu.
unapoenda kwenye nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa je, kutunza mguu unapokwenda kwenye nyumba ya Mungu kwa mujibu wa Torati na manabii ni kufanyaje? 2:25 Yeremia.
Zuia mguu wako usikose kiatu.
Zuia mguu wako Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anasema hakuja kutengua Torati wala manabii, na maandiko anasema ya kwamba Yesu alikuwa na kiatu mguuni, na maandiko anasema zuia mguu wako usikose kiatu. Wewe unataka kumfanya Yesu ni mvunjaji wa maandiko. Yesu hakuvunja, ndio maana aliingia na mdundo wake ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na Muhammad naye akamwelewa Bwana Yesu, ndio maana Muhammad naye akaingia na nini? Na viatu. Na tunaisimamisha hiyo mada, bado hawajatengua maandiko ambayo Muhammad alisali na viatu, na bado pia maandiko ambayo wao wanaegemea ni kwa Musa. Tafsiri ya Musa kwa nini alivua viatu imetolewa, watu wenye akili wameelewa. Muamini Yesu ili uweze kuokolewa na ufate ukweli uweze kuokolewa. Achaneni maneno ya ujanja ujanja, hawa wanazunguka tu, sisi maandiko yako moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeeleza vizuri, watu wameelewa. Na Mazinge huyu siku moja mtashangaa amebatizwa na amekuwa mchungaji. Bwana asifiwe.
Muda si mrefu lazima abatizwe na msemaji pia.
Amina.
Naam, shukrani sana Mwalimu Mapima kwa majibu yaliyonyoka sawia kabisa kama rula.
Kwa hiyo mwenyekiti, nadhani sasa kwa kweli tunangoja tu wahadhiri wabatizwe, mada zinajibiwa vizuri, au sio?
Mimi nadhani sasa mwenyekiti, mimi nirudishe maiki kwako, maswali hamjajibu na watu wameelewa.
Tunaomba sasa mwenyekiti utupandishie. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Mna mwenyekiti ambaye anaweza kunikosoa. Mimi sizungumzi na ninyi, mimi nazungumza na walimu wangu. Mimi nazungumza na mwenyekiti. Kama kanikosea, mwenyekiti ataniweka sawa, sio ninyi, kwa mtulie kidogo. Kwa mimi nadhani mwenyekiti mwenza karibu kwa ajili ya kumnyanyua mwalimu kwa ajili ya swali. Karibu.
Mwenyekiti, shukrani sana kwa kuwa umesema. Sasa naomba nimkaribishe Mhadhiri Elisha Juma kwa ajili ya kuuliza swali.
Ya wapendwa wa Bwana asifiwe.
Amen.
Msomaji Mathayo 17 kwanza.
17.
Je, Yesu alikuwa na hela au alikuwa maskini? 17 24 27 Mathayo.
24 anasema hata walipofika Kapernaumu,
Aha. Biblia inasema hata alipofika Kapernaumu
wale watozao nusu shekeli wakamwendea.
wakamwendea Yesu.
Walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli?
Aha, Petro naam. Aha. Kwa hivyo wale watu wakawauliza maswahaba wa Yesu ama wanafunzi, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Twende.
Akasema hutoa.
Akasema utoa.
Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema,
Aha. Yesu akatangulia kumuuliza akisema, sasa Simeoni akaenda kwa Yesu baada ya kuombwa kutoa fedha katika nchi ya Kapernaum.
waonaje Simioni?
Yesu anamuuliza Simeoni, waonaje Simeoni? Twende msomaji.
Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani?
Aha. Sawa. Ndio.
Kama
Twende kwa haraka msomaji.
anasema kwa watu gani?
Aha.
Kwa wana wao au kwa wageni?
Sawa.
Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia,
Ndio. Aha. Kwa hivyo Yesu akamwambia Petro, kama watu hutoa fedha kwa wale wageni wanapoingia katika nchi hiyo, kama ni hivyo tende,
basi kama ni hivyo, wana ni mahuru, lakini tusije tukawakwaza.
lakini tusije tukawakwaza.
Enenda baharini
Sasa Yesu wameomba watoe fedha katika nchi ya Kapernaum. Mazinge amesema Yesu hakuwa na fedha, kwa hiyo alikuwa maskini. Sasa Yesu anamtuma Petro, anamwambia enenda baharini, akafanya nini?
ukatupe ndoana,
Anamwambia ukifika tupa ndoano
ukatwae samaki,
ukatwae samaki. Twende msomaji.
na ukifungua mdomo wake
Na yule samaki utakayemfungua mdomo wake utaona shekeli, ichukue hiyo.
utaona shekeli. Chukua hiyo kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Aha. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa angalia kitu cha ajabu, yaani Yesu alikuwa na mihela hadi benki za dunia zilishindwa kuhifadhi, akaenda kuhifadhi kwenye midomo ya samaki. Sasa mtu anakuja kusema oh, Yesu alikuwa maskini. Lakini kwa sababu tushajua ni profesa wa mchongo, ngoja tuende kwenye swali. Sasa swali langu ni dogo tu, naomba nisome Biblia walioleta wao wenyewe ya African Bible, ile sura ya 3 ya Kutoka aya ya 5, na wameisoma hapa na mimi naulizia swali kutoka mahali hapo. Sura ya 3 aya ya 5 anasema tendo hili la kuvua viatu linaeleza utakatifu wa mahali katika uwepo wa Mungu. Hakuna mtu anayestahili kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi wote tu wa dhambi. Sasa anasema kwa Waislamu kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima wakati wanapoingia msikitini. Swali, tumesoma hadithi hapa zinasema Muhammad anawaambia waumini wake, mnaposwali angalia viatu vyako vikiwa vichafu visafishe, swali navyo. Tendo la mtume kuswali na viatu, je, alivunja heshima kwa mujibu wa mafundisho ya waamini?
Naam, shukrani sana. Nadhani swali limenyoka kabisa, linaeleweka, halihitaji nyongeza wala kutia chumvi. Karibu mwenyekiti.
Haya, mwalimu mdogo njoo ujibu swali, karibu.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimevua viatu kuonyesha msisitizo, kwa hiyo wala msishangae. Kwa hiyo cha msingi kwanza, swali la Sheikh Mazinge halijajibiwa. Swali la Sheikh Mazinge halijajibiwa. Kwa hiyo mnaleta ujanja ujanja tunakulishaisha maneno. Alafu unapotoa andiko kwenye Yohana 1:27 kwamba Yohana anasema yuaja nyuma yangu wala siwezi kulegeza gidamu ya kiatu chake. Sasa wapi kavaa? Hujatoa haya. Kwanza gidamu sio kiatu, gidamu ni uzi. Sasa ungetoa haya, Yesu kavaa viatu kanisani, jengo.
Anasema oh, jengo twende kwenye Biblia ya Afrika maana yake ni mkusanyiko. Sasa kama ni mkusanyiko, mbona mmemaliza viwanja hapa Tanga, mmejenga makanisa? Kanisa hilo la nini sasa? Si mnamaliza viwanja kwa ushahidi wa mwalimu aliotoa. Kwa hiyo kumbe hakuna sababu ya msingi ya kukataa maandiko. Lakini jambo lingine, swali lako uliouliza, mimi sijaona hadithi mpaka sasa, hadithi inayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali na viatu. Na nasubiri muitoe, hamjatoa. Nasubiri muitoe hadithi inaonyesha Mtume kaswali na viatu. Ukirudi tena hapa tuletee hadithi Mtume kaswali na viatu. Alafu akatoa andiko mwalimu aliyepita kwamba tumeambiwa utunze mguu wako unapokwenda kwenye nyumba ya Mungu. Haijasema tunza mguu wako unapoingia kwenye nyumba ya Mungu. Unaona kuna kwenda na kuingia, vitu viwili tofauti. Watu tatizo hilo. Sawa sawa, mtu hapa kanisa iko Tanga mjini hapa. Kwa hiyo akitoka hapa amevaa viatu. Sasa hivi kutembea hujazuiwa, ndio maana Sheikh Mazinge akasema sijakataa Yesu hajavaa viatu. Alichouliza swali, andiko gani Yesu aliingia kanisani na viatu? Ndio alichouliza, mnahangaika mpaka unakaa, oh, profesa wa mchongo. Sasa na wewe si mchungaji wa mchongo tu. Tatizo liko wapi? Kama ungekuwa wewe sio wa mchongo singetoa andiko. Hebu 11 11:17 Wakorintho wa kwanza. Hiki ndio ambacho natakiwa mkikumbuke.
11:17 Wakorintho wa kwanza.
Nataka hadithi wapi mtume alisali na viatu. Mimi nimetoa ndani ya Qur'ani, vua viatu. Anasema Musa. Sasa Musa kata huyo Musa aliyetajwa hapa Mkristo mwenzio. Wewe vipi? Eti anakataa za Qur'ani. Anasema wewe sasa mmemfuata Musa, ni Qur'ani ndio tumeifuata. Mbona hadithi mmetumia nyinyi? Soma.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu
Paulo anasema katika kuagiza haya hawasifu nyie.
ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara,
Bali kwa hiyo kumbe tunagundua kati ya Waislamu na Wakristo wenye kukusanyika katika nyumba za ibada kwa hasara si kwa faida ni Wakristo. Endelea.
kwa
Kwa maana kwanza
maana kwanza mkutanikapo kanisani,
kanisani,
nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwapo na
nami kwa maana na uzushi wenu, wewe ni wazushi. Paulo anasema mnapokusanyika kanisani mnakutanika si kwa faida bali kwa hasara, kwa sababu humo kanisani kuna uzushi. Wewe ni wazushi wa kawaida tu. Maliza.
ili waliokubaliwa wawe dhahiri.
Ili ndio maliza.
Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia chakula chake kukitwaa na kula.
Basi kwa maana maliza.
Kwanza huyu ana njaa na huyu yuko chakari amelewa.
Na huyu unaona, kwa hiyo Biblia inaonyesha Paulo anasema kanisani mpaka walevi wamo.
Je, hamna nyumba za kulia na
Je, nyumba kulia na kunywea? Je, hakuna hoteli na baa mkanywe? Lazima mnywe kanisani?
hasara hii.
Sasa kama baa watu wanaingia na viatu, kanisani watu wanaingia na viatu. Baa watu wanalewa pombe, na huku kanisani wanakunywa mvinyo. Tofauti iko wapi?
Mwalimu Mbogo, ndio dakika zako zimekwisha.
Asante. Nasubiria hadithi mtume kaswali na viatu.
Haya, mwenyekiti karibu.
Naam. Naomba niendelee kukumbushia mada ya leo. Mada ya leo ina anwani inasema kusali na viatu msikitini au kanisani, je, ni makosa? Kwa hiyo tunataka haya zionyeshe wapi ni makosa. Mada yetu ya leo sio kukusanyika kanisani na kunywa mikate sijui na kula chai. Kwa hiyo naomba mada tutakapokuja hapa walimu tafadhali tuzingatie mada. Walimu wetu tafadhali jikiteni kwenye mada ya leo. Ninawanasihi pia hata walimu wangu, naona hapa kuna mambo yamewekwa hapa, hata msihangaike kujibu. Nadhani watu wanajua tunachojifunza hapa ni nini. Kwa hiyo nani anataka kwenda kama mmeridhika tufunge mkutano.
Kama mjaridhika, basi swali la nyongeza, karibu sana Mwalimu Elisha.
Ya mwenyekiti, kwa sababu swali halijajibiwa, naomba nianze na hii. Msomaji, Qur'ani sura 42 aya 10, twende kwa haraka sana.
42:10 anasema na mkitalafiana katika jambo lolote, rejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Sawa. Aha. Ndio.
Imeishia.
Kwa hivyo Qur'ani inasema, inawashauri aidha ni Waislamu ama wote wanaozungumza katika masala ya kiimani kwamba ikitokea kuna jambo hatujafikia muafaka, wanaoweza kutusaidia kupata uhakika wa kile Mwenyezi Mungu alichosema, anasema kwanza rejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa maana ya Qur'an, alafu anasema na hadithi za Mtume, kwa sababu katika hizo hukumu yote ya Uislamu imejengwa katika hadithi. Sasa mimi nauliza swali la nyongeza kwa sababu la kwanza halijajibiwa. Naomba ninukuu ama nisome hadithi ile tuliyosoma mwanzo. Mwalimu amekataa hadithi zao, lakini mimi nairudia hadithi ambayo inatolewa kwenye kitabu cha Sahih Bukhari, hadithi namba 383 juzu ya kwanza, inasema hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu kutoka kwa Said bin Zaid al-Azib amesema, nilimuuliza Anas bin Malik, huyu aliyekuwa sahaba wa Mtume, hivi Mtume aliwahi aliswali huku amevaa viatu? Kwa hivyo hawa ni maswahaba wanaulizana, mmoja akaswali na Mtume msikitini, huyu sahaba akasema ndiyo. Kwa maana hiyo Muhammad aliswali akiwa na viatu. Sasa swali la nyongeza, amini mkweli mwaminifu, kwa haraka msomaji.
Mkweli mwaminifu,
Namtaka profesa huyu mwingine mnamuonea, twende.
mkweli mwaminifu, ukurasa wake wa 88 anasema atakayepata ona
Aha. Twende kwa haraka rafiki. Anasema sasa, hadithi inasema twende,
nge
atakayepata ona nge naye yuko na swali, basi kwanza amuue kwa kiatu chake cha kushoto.
naye anasali, basi amuue kwa kiatu chake cha kushoto.
Sasa swali, kwa hadithi inasema mkiwa kwenye jengo la ibada almasjid, akaingia nge, hadithi inasema umuue kwa kiatu chako cha kushoto ukiwa umekivaa, useme sio viatu au kiatu, utajua mwenyewe. Swali ni hili, kwa mujibu wa hadithi hii, kama hamuingii na viatu na hadithi imewaruhusu nge akitokea mumuue, je, mnamuuaje? Je, ujibu.
Naam, shukrani. Nadhani swali fupi sana, mnamuuaje nge?
Haya, nani ndo huyo aliyekukataa? Maana yake kuogopa, mrudi ukamjibu huyu mwenyewe huyo huyo. Babu sikupandishi. Hii ngoma tunaachia saizi yao.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaona sasa, mimi sema toeni hadithi mpaka sasa hivi hamjatoa. Hadithi uliyotoa ni Anas bin Malik. Ibn Yazid ndio anamuuliza Anas, hivi Mtume alishawahi kuswali na viatu? Ushai kumuona Mtume anaswali na viatu? Akasema naam, ndiyo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali msikitini, watu wote, Mtume anakuwa imamu, maanake watu wanamuona. Sasa swali hili ungekuwa una akili sawa sawa, haiwezekani kama mtume unaswali naye alafu ukamuulize mtu mwingine kwamba mtume alishawahi kuswali na viatu hali ya kuwa msikitini unamuona. Wewe huoni kwanza hapa hadithi hujaelewa? Takbir. Mna matatizo kweli nyie. Sasa kama mtume anaswali na viatu msikitini na Waislamu wanasimama wanapanga safu, mtume yuko mbele na viatu wanamuona, kuna sababu ya mtu kwenda kumuuliza mtu mwingine? Yaani mjiulize tu kwamba hadithi hujaelewa mafuhumu yake hapa. Kwa hiyo hamjaelewa. Hiyo hadithi haisemi mtume kaswali na viatu, hakuna. Lakini hoja nyingine akaja na kaswali kanyongeza kwamba utakapomuona nge wakati unaswali muue na kiatu cha kushoto. Kwa hiyo nataka kujua tu unamuuaje, nitakuonyesha hapa unamuuaje. Ingekuwa hadithi inasema utakapomuona nge ukiwa katika swala msikitini, basi mkanyage kwa kiatu cha kushoto, maana kiatu utakuwa ulivaa. Ingekuwa ni kukanyaga. Unaona maneno hayo? Kwa hiyo ndio maana msikitini kuna watu wanaswali, kuna maboksi ya kuwekea viatu. Mfano, ukiwa haupo msikitini, mtu akija tu anataka kuswali, nakuja na viatu vyangu nimevikunja na viweka hapa pembeni. Na swali haviko miguuni hivyo. Na swali ghafla namuona nje anapitiliza hapa ndio nasujudu. Nachukua kiatu cha kushoto, Naendelea kuswali. Shida iko wapi? Haviko miguuni. Ingekuwa mkanyage, mfano ukimuona nge wakati unaswali mkanyage na mguu wa kushoto, manake pa hapa ni kiatu nimevaa mguuni. Ukisikia muue hakiko mguuni. Waislamu takbir, takbir!
Allahu Akbar.
Nyinyi mmeshindwa kumuelewa Yesu, mtamuelewa Muhammad? Mmechemka kabisa, kuchemka kwa kawaida. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba wanashindwa kuelewa mafuhumu ya hadithi. Hakuna hadithi mpaka tunaondoka. Msomaji, Qur'ani sura ya 20 aya ya 11. Tumetoa aya. Sasa wewe kuna aya inapinga hadithi, na ndio maana hadithi mnashindwa kuielewa. Kwa hiyo mmechemka, kuchemka kwa kuliko kupitiliza. Kwa hiyo kanisani ni sehemu ya sala, ingieni na midundo tu, kwa sababu kanisa na baa hakuna tofauti. Maliza Qur'ani.
Basi alipofika akaitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako.
Basi ewe Musa, aha, basi vua viatu vyako.
Hapa ni kuvua.
Kuvua sio kuvaa. Qur'ani amri ni kuvua, sio kuvaa. Au Kiswahili wanaelewa.
Hata kule Yoshua alikuwa sehemu takatifu akaambiwa
Sawa, maliza. Vua viatu vyako kwa sababu gani?
hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Aha, la nini? Unaona maneno. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba Qur'ani Mungu ametoa amri ya kuvua. Sasa wewe ukisema akaambiwa Musa, sasa Musa Mkristo. Kwa hiyo Qur'ani ndio iliyosema na ndio tunaoifuata, na Waislamu tumeamini aya zote kwa mujibu wa Qur'an. 28:54 Qur'an.
Naam, 28:54 Al-Karim inasema 28:54 na inasema basi hao watapata ujira wao mara mbili,
Na soma hiyo. Inasemaje? Inasemaje? Basi hao watapata ujira mara mbili. Unaona Mungu anaisherehesha haya hiyo. Aha.
kumfuata Nabii Musa au Nabii Isa zamani, na sasa Nabii Muhammad.
Ndio kumfuata sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nyinyi hoja hamna, mmekufa kifo cha kawaida. Kwa hiyo cha msingi mimi ninachowashauri wa Kristo hasa wa Sabato, msiwafuate hao viongozi ambao wanakataa maandiko, fuateni Uislamu, njooni msilimu ili msalimike na moto. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana mwalimu Mbogo, Mungu akubariki. Waislamu wameelewa kwamba tutaendelea kufanya ibada na viatu, na wasiofanya ibada na mwenye kufanya ibada amevaa viatu, maana yake hayuko sawasawa. Niombe nafasi hii bila kupoteza muda, Waislamu wote kama ilivyo maamrisho ya Mungu na faradhi, na hii ni alama kwa ndugu zetu kuona kwa siku tunarejea kwa Mungu mara tano. Kuna la kujifunza kwao. Twende msikitini tukaswali, baada ya swala tutarejea na tutakuja kuendelea na mada yetu ya pili. Kwa Uislamu tukafanya ibada, nadhani baada ya ibada tutarejea hapa, na bila shaka mwenyekiti, chakula kitakuwepo